Atende dhambi na tubie kwa Allah, na akitenda tena atubie tena, na akitenda tena atubie tena, na Mungu atamsamehe. Katika hadithi ndefu hatuwezi kuitaja kwa sababu ya wakati, lakini mwisho katika hadithi al-Qudsi, mja alipofanya dhambi kisha akaomba msamaha, Mungu akasema, mja wangu kafanya dhambi, kajua kuna anayesamehe, nimemsamehe. Mpaka mwisho akasema, nafanye atakavyo nitamsamehe. Wanazuoni katika kufanya sherha wanasema hakuna aliyetubia akabadilika kuwa malaika. Mashekhe wengine msitudanganye, kama hamjafahamu someni mufahamu. Pale mnapoambia vijana hiyo ni shere, leo wafanya dhambi, kesho watubia, kesho kutofanya dhambi, munajua kwa msemo huo mmewafanya vijana wengi waseme basi tosha, wacha tukule raha zetu duniani mpaka tukimaliza na starehe tushakuwa wazee, tutarudi msikitini, kwa sababu nyinyi mshawaambia.